Hapo ana crawl, anaonyesha jinsi gani anaweza akajikinga na risasi ambazo zinapigwa kwa upande wa juu. Hapa anaonyesha jinsi anavyoweza kuwinda, anavyoweza kuchange location. Ni mwamba ameshiriki vita ya pili ya dunia. Anaitwa Mbavu Wanaman, Mbavu King. Yes. Wafuatao ni makamanda wa kike kutoka chuo cha walimu Kasulu, makamanda walioivishwa kweli kweli. Chuo cha walimu Kasulu kimesheheni vipaji mbalimbali. Ifuatayo ni baadhi ya maonesho ambayo yameandaliwa na skauti chuo cha walimu Kasulu. Hao ni maskauti wa kike wanaonesha jinsi gani wapo strong na wana morali.
Twende. Pita. Twende. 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 Rudi. Kulia.
Wakiongoza nyuma muite level serikali. Yes. Kwa ni zoezi la kuruka moto. Fuatalo zoezi ni la kuruka moto, inaonyesha jinsi gani maskauti walivyo strong, wanaweza kuikiuka hatari yoyote inaweza kujitokea mbele yao. Hiyo inaonyesha jinsi gani maskauti ni strong na huwezi kuumia. Unaona jinsi gani mgeni rasmi makamanda walivyojiandaa, wanaweza kuikiuka hatari yoyote inayoweza kujitokea. Anayeangalia hapo ni sniper, ashabadilika, asharudi kwenye mavazi yake ya uhalisia. Yes, wakiongoza na kamanda wao mwite Noel Kate Mwamba from Lindi. Amejiandaa kweli kweli. Zoezi lifuatalo kama mnavyoona, wanaonyesha walivyo wazalendo na wana morali kutokana na hafla ile iliyofanyika kwenye chuo chetu cha walimu Kasulu. Zoezi linalofuata kule kulia, zoezi linalofuata ni kukaanga yai kupitia kichwa cha mtu. Hiyo inaonyesha jinsi gani na scout wanaweza akapika kwenye hali yoyote, hata kama kuna umande au mvua ina. Huyo ni scout wa kike anaonyesha jinsi gani anaweza kujikinga dhidi ya maadui na anaweza kupigana dhidi ya vita dhidi ya maadui. Mwite Keti King. Yes. Wow, mwamba huyo hapa. Mwite Leo the King anakuangushaje huyu? Upande wa pili ni kukaona maadui aliyoko mbele. Hata kama kuna mlima kuna nini, unaweza kutengeneza ngazi, tukatengeneza mnara, tukaweza kumuona adui aliyeko mbele yuko muda gani, na tunaweza tukamshambulia. Yes, zoezi itakalofuata hapa ni kuruka kwa sarakasi kupita katikati ya ringi kama inavyoonekana hapa mbele. Kule yai tayari lishaiva, tunaendelea na mpaka litaiva, na wahakikishieni hilo. Makamanda wamejiandaa vya kutosha. Hatua inayofuata inaonyesha jinsi gani maskauti wa chuo cha walimu Kasulu wanaweza wakasaidia uokozi kwenye kwa mtu aliyeungua na moto. Inaonyesha jinsi gani makamanda wamejipanga ipasavyo, wamepokea mafunzo ya zimamoto na wanaweza wakamsaidia raia yoyote aliyeungua au mwenye hatari ya kuungua na moto. Hiyo hayo mazoezi usifanye, uruhusiwi kufanya kila kumi. Usifanye kama huna mazoezi. Tunaonyesha jinsi gani tumejiandaa na tunaweza tukajikinga na hatari yoyote na moto. Kule upande wa pili yai limeisha iva, tutaomba watu waonje na waweze kula.
Zoezi itakuwa mwisho mwisho hivi.